Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mzalendo yanalibomoa au yanalijenga taifa letu? Tunataka na watu wanaomuunga mkono na matamshi yake watuambie matamshi anayoyatoa Lissu dhidi ya serikali yetu na taifa letu yanalijenga taifa letu au yanalibomoa? Ni nani atuambie anayenufaika na matamshi anayoyatoa ya kulishtumu taifa letu dhidi ya mataifa mengine makubwa huko duniani? Lakini atuambie swala la nne, ni daktari wake yupi aliyempa kibali cha yeye kuzunguka kwenye vyombo vya habari mataifa ya nje kama sehemu ya matibabu yake? Atuambie hiyo certificate ya daktari ambayo imemwambia ili yeye aweze kupona anatakiwa afanye ziara kwenye mataifa ya magharibi, aichafue serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu ndio atujengee hoja kwamba yeye bado yuko hospitalini kwenye matibabu. Ndugu zangu, napenda kumshauri Bwana Tundu Lissu akae chini, ajitafakari mfumo wa maisha ambao ameamua kuchukua. Na mimi kwa ushauri kama ndugu yake, ninamshauri amalize matibabu yake, arejee nyumbani. Na tunaamini kwa movement ambazo anafanya huko nje ya nchi amekwisha kupona, arejee nyumbani, awatumikie wananchi wa Singida Mashariki. Aje tuijenge Tanzania yetu. Na mimi ni mshauri, Tanzania hii ni yetu. Tanzania ndiye mama, ndiye baba yetu. Tukivuruga amani ya taifa hili na kuchonganisha serikali yetu na mataifa ya nje, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Yeye kama amepata huko watu wengine wa kumhifadhi, asiturubuni wa Tanzania tukaipoteza tunu ya amani tulionayo. Yeye leo hii anawafadhili wamempeleka Ubelgiji. Wewe ndugu yangu Mtanzania, Makonde mwenzangu, Mkuria mwenzangu, Mjita mwenzangu, Msukuma mwenzangu, ni nani atakaye kupeleka Ubelgiji? Maswali haya ndugu zangu lazima tujihoji. Lakini kwa mtu ambaye amejipambanua kama mzalendo wa taifa hili, leo hii hayaoni mazuri mengi yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameamua kuchafua nchi, ameamua kuchafua serikali yetu. Mambo mengi ambayo wao kipindi cha nyuma walikuwa wakiyapigania na wakiyapigia kelele, ndiyo ambayo Rais Magufuli anayafanya. Tulitegemea wangeungana naye mkono kuyaboresha vizuri ili nchi yetu iweze kwenda mbele. Ni nani anayefurahia madini yetu kuibwa? Ni nani anayefurahia kuona wenzetu huko Shinyanga, Geita wana utajiri wa almasi, wana utajiri wa dhahabu, lakini bado watu ni maskini? Nani anayefurahia hivyo? Lakini ni nani ambaye asiyefurahia uwekezaji mkubwa wa miundombinu inayofanywa na Rais Magufuli na serikali yake? Watanzania wenzangu, mambo mengine lazima tufike hatua tupime ya kwamba kuna watu ambao tulidhani tuko nao, lakini kumbe wako kwa maslahi yao binafsi. Tundu Lissu asifike hatua akatuaminisha Watanzania kuamini ya kwamba ni miongoni mwa wanasiasa wachumia tumbo, wanafanya mambo kwa ajili ya maslahi yao binafsi wao wenyewe na si kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Ni mtu hatari sana na ni mtu wa kumpinga na kumkemea, na wale marafiki zake wa jirani wamshauri arejee nyumbani, aungane na Watanzania wazalendo kulijenga taifa letu. Amekuwa akilaumu ya kwamba hakuna demokrasia ndani ya taifa letu la Tanzania, jambo ambalo si la kweli. Wabunge wenzake wengi wa upinzani wametoka upinzani wamekwenda Chama cha Mapinduzi. Madiwani wengi wametoka upinzani wamekwenda Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio demokrasia na wananchi wanachagua kwa uhuru. Huyu rais wanayemshutumu ya kwamba ni dikteta anakutana na viongozi wa dini, anapokea ushauri na anatekeleza maelekezo na ushauri anaopewa na viongozi wa dini. Hakuna dikteta wa namna hiyo duniani. Anakutana na makundi mbalimbali, wadau wa madini, wafanyabiashara, wadau wa mazao ya korosho. Rais ambaye anaomba ushauri kwa watu, anakutana nao, anajadiliana nao, anafanya maamuzi kutokana na ushauri wanaompa. Huyu si dikteta, ni mtu mwenye nia nzuri kabisa na taifa letu la Tanzania, na tunapaswa kumuunga mkono. Na tusithubutu wa Tanzania kumvunja moyo Rais Magufuli na serikali yake kwa kazi nzuri anayoifanya. Mengi tuliokuwa tunayapigia kelele, sisi sote ni mashahidi, ndiyo anayoyatekeleza Mheshimiwa Rais. Lazima tumuunge mkono, lazima tumtie moyo. Kazi anayofanya ni uwekezaji mkubwa ambao muda sio mrefu tutayaona matunda makubwa ya uwekezaji. Ndugu zangu wanahabari na ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, nimependa nitoe tamko hili kama mzalendo, lakini kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya ndani na ya kimataifa, Ya kwamba kauli za ndugu Tundu Lissu hazina afya kwa taifa letu na zinapaswa kukemewa na mtu yoyote mahali popote alipo, na kumtaka aache mara moja kulichafua taifa letu la Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.